Hizi balozi anasahau zingine, lakini na mimi nazikumbuka kichwani. Unajua, wala mimi sikufikiri kama kuna watu wengine wengi wananiandikia, wanaweza kuniandikia hivyo. Mimi nikasema kwani kumetokea nini? Mbona naandikiwa, napigiwa simu, kuna nini jamani duniani kumetokea? Au Yesu asharudi, tumeshaondoka, watu washaondoka, sasa mimi nimeachwa. Kwa hiyo watu wanajaribu kunitafuta kwa simu. Ama vipi? Lakini nikaja kugundua kwamba watu wa Tanzania wana upendo sana na mimi. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua kabisa sana sana. Hilo ndio jambo nimekuja kugundua, Watanzania wengi sana kwa ngazi mbalimbali, mpaka raia wa kawaida wana upendo sana. Na nadhani hiki kitu kimekuwa hivi ili kusudi nijue upendo wa watu, kwa sababu ni rahisi mara nyingine kukaa ukafikiri. Unakumbuka habari za Elia? Elia alikaa mahali akasema amebaki yeye tu, hamna nani. Mungu akamwambia hapana, wako wengine 7,000 zaidi. Kwa hiyo usifikiri huko. Kwa hiyo mimi nishangaa sana hizi salamu mpaka kwa watu ambao sikufikiria kabisa. Yaani unajua, unaona watu njia mbili tofauti, lakini mtu anaamua kukuandikia ujumbe wa kukuonyesha upendo. Hilo ni jambo kubwa sana. Binafsi ni washukuru Watanzania wote kuanzia ngazi mbalimbali za viongozi mpaka kila mtu, kila raia kwa upendo. Au nitumie ile neno alisemaga Mheshimiwa Lowassa zamani, hii si upendo, ni mahaba. Kwamba ni mahaba makubwa sana jamani haya ambayo yameonekana, na nimegundua kwamba kumbe pamoja na tofauti zetu mbalimbali sisi wote ni kitu kimoja tu. Yaani pakitokea tatizo au jambo tunakuwa kitu kimoja. Basi mshikamano huu udumu katika nchi yetu ya Tanzania. Mshikamano huu na umoja udumu katika kanisa na udumu kwa raia wote. Amina. Keti basi, bado naendelea. Na mimi nataka nitoe pongezi zangu za dhati kwa Rais Samia, kwanza kwa kuniandikia barua kupitia Dr. Nchimbi ya kunikaribisha rasmi kwenye kikao kilichomalizika Dodoma. Kwa bahati mbaya mimi nilikuwa safarini, kwa hiyo nilipopata ile barua nikasema, Mungu wangu, mbona tena napitwa na vitu vingine? Mheshimiwa Rais amenikaribisha, mwenyekiti wa chama amenikaribisha na mimi niko mbali. Kwa hiyo lakini ule ni moyo pia ni mzuri, ni moyo mzuri, amenionyesha moyo mwema wa kunikaribisha. Na msisitizo ulikuwa ni mkubwa sana kwamba lazima balozi, hebu ongea vizuri, msisitizo. Ongea kifupi, usikoleze sana bwana.
Asante, asante baba.
Maana unajua huyu ni mtume, anaweza kuanza kuhubiri hapo sasa hivi.
Msisitizo ulikuwa mkubwa kwa sababu walikuandalia, walisema wanakulipia usafiri, usafiri wowote unaotaka kwenda nao, malazi, chakula, kila kitu walikuwa wamekuandalia kwa jinsi wewe ambavyo ungetaka kwenda.
Kweli. Do.
Lakini baba, naomba niongee leo, tuna waandishi wa habari wengi sana, karibu vyombo vya habari 6,
Wapi tena? Mimi nadhani waumini tu. Jamani.
vyombo mbalimbali vya habari 6.
It is what it is. Habari?
Kwa hiyo vya habari zaidi ya 6 viko hapa leo.
Vyombo? We, mnaripoti nini? Mi leo sina cha kuongea. You just tell me what is it that you want to know about me.
Baba, nivitaje mara moja tu na kuomba sana ili watu
Ya tamko la kuwabariki watu wa Mungu.
Na mengine ni haya, nimeshaimba tayari wimbo wa moyoni, tumemsikia MC Pilipili na salamu mbalimbali. Sasa jamani, mmenipotosha nyie. Mmenipotosha. Mimi nilikuwa namshukuru Mheshimiwa Rais, naona mmeshanipotosha. Mmenipeleka kwingine. Naomba nirudi pale pale. Naomba nirudi pale pale. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kunialika kama mwenyekiti wa chama na pia Dr. Nchimbi kwa kunialika. Sasa lakini pia napenda, maana mimi nilitumiwa ujumbe paka kwenye WhatsApp, kwa hiyo nikawaambia na wabariki katika huo mkutano wenu, mambo yaende vizuri. Kwa hiyo walisema amina, walijibu amina, nabii mkuu amina. Sasa mimi nataka kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuteuliwa na chama kuwa mgombea wa urais kwa mwaka huu. Ongeza basi makofi. Sawa sawa. Lakini ukiwa bado umesimama, napenda nimpongeze pia Dr. Nchimbi kwa kuwa mgombea mwenza, kuteuliwa. Nataka nimpongeze pia, maana aliniandikia kwa cheo tofauti, sasa akatoka kwenye mkutano huo huo kwa uteuzi tofauti. Kwa hiyo hili ni jambo zuri. Jamani, mnaonaje? Si tuwapigie makofi. Na mimi sinaga mbili. Mimi hii huduma ninavyoona tumekaa hapa kwa amani, cheti cha usajili kimesajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye rais wake ni Samia. Kwa hiyo mimi sina ngapi? Siwezi kumsifia mtu mwingine ambaye bado hajafika kuwa rais. Akishafika kuwa rais tutajua. Lakini kwa sasa rais wetu ni Samia na ndiye mgombea urais, na mimi nampa shavu pamoja na uongozi wake wote. Kwa hiyo unajua yeye ndio ambaye anatuongoza sisi nchini. Na yani rais akisema hawa wafutieni usajili, hatuna kitu. Ni kweli sio kweli? Kwa hiyo muunge mkono anayekuunga mkono. Kwa hiyo na nyie wanangu mlio vyama mbalimbali, jitahidini basi mumpende Rais Samia na mpigie kura pia. Vyama vyenu endeleeni navyo, lakini mumpende rais na mumpigie nini? Ili kazi zifanyeje? Imeisha kuwa hiyo. Basi twende na mambo